Kamati ya siasa ya tawi la Kichungwani imefanya ziara ya soko la matunda Chake Chake Pemba hapa stendi na kukagua milango iliyojengwa na Baraza la Mji ambao mpaka sasa hivi bado haijatolewa mgao wake, isipokuwa bado imo katika maandalizi ya harakati za kupewa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini tumegundua kuna changamoto nyingi. Changamoto kwanza ya vyoo. Vyoo havitoshi kwa ajili ya wafanyabiashara waliopo, na ikiwezekana ni bora, ni vyema kujengewa vyoo vya nje vikahudumia wanaume na vile vya ndani vilivyojengwa kwa wakati wa mwanzo vikahudumia wanawake. Na kuna baadhi ya maeneo mengine ya vipelekea maji hivi vikaro hivi, njia za maji kwa kweli bado hazijakaa vizuri. Tunashauri Baraza la Mji waweze kupitia tena upya kuona kasoro ndogo ndogo kabla ya kutoa milango hii irekebishwe na baadaye tuweze kufanikisha vizuri. Na vile vile masuala ya mita. Mita ni mbili tu katika milango 20 ya maduka iliyopo hapa. Tunashauri kila mlango wa duka upatiwe mita yake.
Mimi kwanza ni mfanyabiashara wa soko la Chake Chake. Jina langu naitwa Abdalla Bakari Mohamed. Lakini tuna matatizo mengi katika soko hili la Chake Chake hapa juu. Alafu pia vyoo havitoshi kulingana na population ya watu sasa hivi ilivyo, mzunguko wa watu ulioko sokoni. Vyoo vilivyojengwa vimejengwa juzi kwenye maduka mapya haya ni vyoo viwili, lakini ukiangalia watu ni wengi sana wanaokuja masokoni. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe vyoo vingine vijengwe vya nje. Na maji, suala la maji hapa sokoni petu hamna. Tuna matatizo makubwa hapa sokoni ya maji. Kwa hiyo tunaomba tuwekewe miundombinu rahisi ya maji ili tuweze kufanya vizuri na wenzetu wananchi wanaokuja hapa ndani. Kwa hiyo tunaomba kwa haya machache, mimi naomba serikali itusaidie.
Mimi naitwa Nasor Juma Nasor, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi la Kichungwani, tawi la CCM Kichungwani. Siku ya leo kamati ya siasa ya tawi kwa kuongozwa na mwenyekiti na katibu wetu wa tawi tumefanya ziara kutembelea miradi ambayo imo katika ujenzi, soko la matunda Chake Chake pamoja na hapa tulipo kwenye hospitali ya Chake Chake. Lengo hasa ni kukagua miradi hii ambayo inafanywa kwa kishindo na serikali ya awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili kukidhi mahitaji ya wananchi na kuondolea kero wananchi. Katika ziara yetu hii leo tulipotembelea hili jengo tumeona kwamba ujenzi umeendelea vizuri kwa viwango vizuri na wanazingatia sana muda. Kwa mujibu wa tulivyoelezwa, muda wa jengo kumalizika na hatua iliyofikia basi ni hatua nzuri sana. Tunapongeza sana serikali, tunapongeza sana wakandarasi, wajenzi na wasimamizi, lakini vile vile tunapongeza sana uongozi wa hospitali ya Chake Chake ambao wao ndio wanasimamia hili swala na kukagua jinsi inavyoendelea. Nzuri zaidi, tumefurahishwa sana na huduma za usafi ambazo kwa sasa zipo na kwa kweli inaridhisha sana. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya 8 na tunamwombea kwa Mungu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ampe maisha marefu, ampe nguvu ili miradi hii na mengine iweze kuanzishwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Zanzibar. Asante sana.
Asalamu alaikum ndugu watazamaji, ndugu wananchi, tuko hapa katika ziara ya hospitali ya Chake Chake. Kama mie diwani husika, tumekuja na kamati ya maendeleo na nashukuru hali nzuri inavyoonekana na jengo ndo kama hili tumekulikagua na usafi wa mazingira, tumekuja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ziara fupi, tumekagua wagonjwa kidogo, tumekagua jengo, hospitali iko vizuri, mapungufu madogo madogo ya binadamu lakini sio sana, wafanyakazi wanakwenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru, hali nzuri, sio tulivyotegemea, alhamdulillah. Na Ramadhani hii wako vizuri tu, hakuna tatizo lolote alhamdulillah. Na kama ni dawa ni mapungufu madogo madogo ya pale na pale, hospitali zote hizo ziko, lakini kuna siku inakuwa zinatokea dawa zipo, lakini kwa vile wagonjwa ni wengi, kwa hiyo hatuna jinsi, lazima matokeo madogo madogo yawepo, lakini hali ni nzuri kusema la kweli. Asanteni.